Ni Ken Gachuhi.
Asante sana Ken Gachuhi ambaye alikuwa kwenye msafara huo wa rais. Kwingineko, waziri mpya wa afya Aden Duale ameahidi kumaliza ufisadi na kukomesha matapeli ambao wamedaiwa kuchukua udhibiti katika wizara ya afya. Akizungumza katika hafla ya kukabidhiwa mikoba ya wizara ya afya na mtangulizi wake Debra Barasa katika makao makuu ya wizara ya afya, Duale ameahidi kushirikiana na washikadau katika sekta mbalimbali ili kuimarisha utoaji wa huduma za afya nchini. Chebet Birira anaarifu zaidi.
Kwenye hafla ya kukabidhiwa mikoba ya uongozi wa Wizara ya Afya kutoka kwa mtangulizi wake Debra Barasa, waziri mpya wa afya Aden Duale alitoa ahadi ya kukabiliana na ufisadi kwenye wizara hiyo na kuahidi kukabiliana na matapeli ambao wameripotiwa kuchukua udhibiti wa wizara hiyo.
If you are in this ministry and you want to work for your personal interest, then today is your last day here. You have to choose between whether you want to work for your personal interest or you want to work for the national interest.
Hata hivyo, Wakenya wamegeukia mitandao ya kijamii kutilia shaka uwezo wa Duale kuiongoza Wizara ya Afya. Ingawa baadhi wamempongeza, wengi wamezua maswali kuhusu uwezo wake kuongoza wizara tatu tofauti kwa muda wa chini ya miaka miwili.
That he is indeed capable of holding the mantle and moving the country forward in terms of UHC implementation, because ultimately we need to be self-reliant. We cannot be donor dependent as Kenyans.
Duale aliteuliwa kuwa waziri wa afya Machi tarehe 26 kwenye mabadiliko ya mawaziri yaliyofanywa na Rais Ruto. Kabla ya kuwa waziri wa mazingira, Duale alikuwa waziri wa ulinzi, japo alipoteza wadhifa huo wakati rais alifutilia mbali baraza lake zima la mawaziri, ingawa akarejeshwa Julai tarehe 19 mwaka huo huo kwa nyadhifa tofauti kama waziri wa mazingira. Katika wizara ya afya, Duale ana kibarua kigumu kwani sekta ya afya nchini inakabiliwa na msukosuko na changamoto chungu nzima, ikiwa ni pamoja na migomo ya wahudumu mbalimbali wa afya, changamoto za bima mpya ya afya ya mamlaka ya SHA na ufanikishaji wa mpango wa afya kwa wote UHC.
Facilities will enable to compete and provide the same services as the private facilities.
Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Huku hayo yakijiri, waziri mpya wa afya